Sote tumezaliwa wajinga, tunahitaji bidii kidogo ili kuwa na maarifa, au bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Baadhi huchagua njia ya pili. Ni kualike popote ulipo kwenye online TV yetu. Kama bado hujaungana nasi, hakikisha unagusa button nyekundu hapo ili uendelee kuwa sehemu ya kile chote bora ambacho sisi tunakuwa tumekiweka hapa kwa wakati kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Wakati bado industry entertainment nchini Tanzania ipo kwenye majonzi makubwa, hasa kwenye kipande cha comedian kwa kumpoteza Marsa au Boss Masa, mwanadada ambaye alijipambanua kwa kila namna kuhakikisha anatengeneza ile alama ambayo tunaamini leo ameiacha kwenye macho ya watu, lakini pia kwenye masikio ya watu juu ya kile ambacho yeye amekuwa akikifanya katika kipawa ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yake. Tunafahamu pia wako madada au wasichana ambao tayari walikuwepo au wapo kwenye industry ya uchekeshaji kwa maana ya comedian, lakini kila mmoja yuko na nafasi yake, na ukimzungumzia Marsa ni moja pia ya wadada ambao walijitahidi sana sana kuhakikisha wanatumia kikamilifu ile nguvu au kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu aliweka ndani yake. Ukiachana na caption ambayo Mbosso Khan aliposti kwenye Instagram page yake na kuandika mazito kuhusiana na msiba wa Marsa na kueleza juu ya situation ambayo ilikuwepo baina yake yeye pamoja na Marsa, lakini familia ya Marsa ni kama haionyeshi kumpa ushirikiano juu ya kile ambacho Mbosso yeye amekuwa akiendelea kukitoa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye baadhi ya exclusive interviews ambazo Mbosso ameendelea kufanyiwa na watu na kuzungumza ukweli ambao yeye alitamani uwe siri baina yake yeye pamoja na mzazi mwenzie Marsa. Sasa Idris Sultan pia kupitia kwenye Instagram page yake ameposti picha ambayo yuko na Marsa na kuambatanisha na caption nzito yenye maneno yanayosomeka hivi: huwa najizuia sana kusema yaliyo moyoni na kwenye fikra zangu nyakati ambazo wengi wanakuwa kwenye huzuni sana au furaha sana, ili kuheshimu hisia za watu, kwani ni kitu muhimu sana. Juzi tu nimelalamikiwa kuwa nafanya tour kubwa na kwenye lineup ya comedians sijaweka stand up comedy wa kike. Nakumbuka niliongea na Marsa because I believed in the best female stand up comedian, tena hasa kwa jinsi alivyoanza kwa tabu mpaka kusimama, ni kitu nilichomheshimu sana. I always say nafanya kazi na wachapakazi tu, na nilimchagua, ila kuna mambo hayakwenda sawa na ikabidi abaki. Hii tena ni baada ya yeye kunipigia kama wiki tatu, tukaongea muda mrefu ukweli kuhusu mtoto. Si mtoto wangu, maana Waswahili wenzangu msisome neno moja tu mshapata kitabu na riwaya. Kuna kitu Marsa halihitaji ni solve na nikamaliza, hakuna haja ya kukisemea hapa. Nawaambia hivi ni because I believe amefanya yote aliyohitaji kufanya. I believe muda wake ulifika. Kilichotokea kimeshtua wengi sana, ila baada ya kukaa kimya nikasema ala huwa akosei. Anatuweka kwenye wakati mgumu na kutufanya kuwaza mabaya mengi, ila haya yote anaruhusu yeye. Ninaposhika kitabu changu cha dini naamini zaidi kuwa kuna plan ameweka mbele yetu. Hii dunia ni kubwa kuliko sisi sote, na kila mmoja wetu ana kazi kwenye kuijenga na kuiendeleza hii dunia. Marsa ameendeleza reli ya stand up comedies wa kike na ametupia fimbo wanawake wengine waendelee. She was one the most fun and amazing woman. Nilionana nao kwenye industry na napenda kusema sintokaa chini niumie na kuhuzunika kwa kuondoka Marsa, ila nitahakikisha hii inawapa hasira wanawake wote wanaopanga kufanya comedy wajue kuna vitu vikubwa kiasi gani vya kujaza hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiki ndicho ambacho Idris Sultani ameshare kwenye Instagram page yake baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha yuko na Marsa na kuandika caption yenye maneno haya mazito. Yapi maoni yako juu ya haya, hasa pale ambako Idris Sultani ameonyesha namna gani ambavyo Marsa aliwahi kumtafuta wiki tatu kabla, na ishu kubwa ambayo ilimfanya Marsa kwa sasa ni marehemu amtafute Idris, inasemekana ni ushauri kuhusiana na mtoto. Mtoto yupi huyo ambaye anazungumziwa? Je, ni mtoto ambaye anazungumziwa na Mbosso au kuna mtoto mwingine ambaye Marsa amezaa na mtu na alihitaji pengine apate ushauri kutoka kwa Idris Sultani? Yapi maoni yako katika hili? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini hakikisha una share pia kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wawe sehemu pia ya kupokea kilicho bora kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Asante.